Jina langu naitwa Ibengwe Shireki Mazege, ni mwanahistoria wa mambo ya kale na mtunza kumbukumbu za Wasukuma pande zote. Mwanamke katika kabila la Wasukuma. Ndani ya kabila la Wasukuma kuna namna nyingi, kwa kuwa Wasukuma tuna tabaka nyingi ndani ya kabila moja. Wako Wasukuma wa mashariki Kia, wako Wasukuma wa magharibi Mweri, na wapo Wasukuma wa kusini Dakama. Pia kuna Wasukuma wa kaskazini upande wa Wasukuma. Unakuta kuna baadhi ya Wasukuma wa mashariki mwanamke hata anachunga ng'ombe anakamua, lakini Wasukuma wale wa mashariki, kusini pamoja na magharibi mwanamke hachungi ng'ombe na wala hakamui. Kwa hiyo kwa wale Wasukuma wa mashariki mwanamke anakwenda kuchunga ng'ombe na bado anakamua, lakini Wasukuma walio wengi mwanamke hakamui na wala haendi kuchunga ng'ombe. Sasa tukizungumzia nafasi ya mwanamke katika labda katika maamuzi katika familia, mfano familia ina ng'ombe, ina mbuzi, wana vyakula vya kutosha kama mihogo, mahindi, karanga, maharage na vitu vingine. Mwanamke kuna vitu ambavyo alikuwa anamiliki na mwanaume kuna vitu ambavyo anamiliki. Mfano ng'ombe mwenye sauti ni baba, mbuzi, kondoo mwenye sauti ni baba. Lakini kuanzia kuku, maharage, choroko, ulezi, yani zote nafaka, mama alikuwa na uwezo wa kuamua kwenda kuuza na kufanya tumizi. Kwa hiyo ndio maana mwanamke alikuwa hawezi tena kuona kama ametengwa, kwa kuwa mambo yote naye alikuwa anaweza akachukua. Hata kama kwao kuna shida, anaweza akachukua baadhi ya nafaka akaenda akauza akapata pesa akamtumia hata mama yake. Kwa hiyo upande huo hapakuwa na shida.
Na tumeona kwamba ni vitu vidogo sana ambavyo mwanamke amekuwa akivimiliki ama anaweza akafanyia matumizi. Je, unafikiri kwa upande huo mnamtendea haki ya kwamba anaweza akatimiza majukumu ya familia?
Niseme hivi, kwa kipindi kile alikuwa anaweza kuhimili, lakini dunia imebadilika. Mnaweza mkalima mahindi yasipatikane, mkalima karanga na zisipatikane. Kwa hiyo kitu kikubwa sasa mambo yameshabadilika. Hata mifugo waliokuwa nao Wasukuma hawana tena. Ndio maana Wasukuma wengi wanahama kwenda mikoa ya mbali. Kwa hiyo sana sana kwa sasa mambo yamebadilika tu, lazima tu ni kushirikiana tu kwenye jambo lolote. Kama wamelima mpunga, wameivisha, ni kuweza kutengeneza mazingira kwamba hii ni kwa ajili ya familia, hii ni kwa ajili ya biashara. Mama chukua na mimi nachukua baba.
Labda katika suala la malezi tumeona mwanamke ana nafasi kubwa kwamba ana muda mwingi wa kukaa na watoto na kuzungumza. Je, unafikiri hakuna nafasi nyingine ambayo mngempatia mwanamke ili aweze kutosheleza mahitaji yake na familia kustawi kwa uzuri?
Mimi niseme hivi, mwanamke kama ambavyo nimeeleza mwanzo, swala zima hata la vyombo ndani kwa Msukuma, yaani mwanaume anaweza kugharamika kununua shuka tu pamoja na kitanda. Vyombo vya ndani ni mama. Ndio maana mambo yote ya ndani, mazao yote madogo madogo yalikuwa chini ya nani? Ya mama. Anakwenda kununua sinia ni mama, matumizi yake. Anataka kununua nguo ananunua tu, hakuna shida. Lakini kulingana tu na dunia inakwenda inabadilika. Lakini si kwamba mwanamke alikuwa nyuma sana, hapana. Maana Wasukuma hata harusi za Kisukuma wanawake wanakwenda kundi lao na wanaume kundi lao. Uwezo kumkuta mwanamke wa Kisukuma amekaa kwenye harusi kwa sababu kuilima, amejichanganya kwa wanaume. Ukimkuta mwanamke ana wanaume, labda ni mwanamke ambaye labda hana mume naye anatafuta labda apate nani. Lakini utakuta wanawake sehemu yao, wanaume sehemu. Hata nyimbo kina mama wanaimba sehemu yao na kina baba nao wanaimba sehemu yao.
Labda kutokana na hiyo swala, unafikiri mpaka sasa katika jamii ya Kisukuma hakuna wanawake wanaoshiriki shughuli kama za kuchunga ng'ombe ambazo ni hatari kwa maisha yao?
Na bado nasema kwamba ndugu zetu hasa wa mashariki hawa mnasikia Wanyantuzu, Bamnantuzu, wao bado mwanamke anachunga, lakini Wasukuma wa pande zingine mwanamke hachungi.
Labda kama mtunza kumbukumbu za Wasukuma, unafikiri hilo tunaweza tukafanya nini ili kuikomboa ile jamii?
Narudia kusema tena ni kwamba swala la elimu Msukuma alikuwa hajalipa nafasi kwa sababu moja. Aliamini mtoto wa kike akizaliwa kwenye familia kuna dalili ya utajiri. Yaani akizaliwa mtoto wa kike walianza kupiga hesabu kwamba sasa akikua lazima tutaozesha. Atoroshwe asitoroshwe lazima mtoe nini? Mahali. Kwa hiyo Msukuma aliamini hivyo. Mtoto wa kike akikua akipata mchumba wanamuozesha. Lakini dunia sasa imekwenda pengine, mtoto anatakiwa asome shule.
Sasa hivi tumetoa elimu, Wasukuma sasa wanasomesha watoto wa kike. Ukienda kwenye shule za kata, hata kama unahoji wanafunzi, ukienda mikoa ya Usukuma unawahoji wanafunzi kwamba wewe ni nani, unaitwa nani, utakuta Wasukuma sasa wanasomesha watoto wa kike.
Labda katika swala la uongozi, vipi mmempa nafasi gani mwanamke?
Upande wa uongozi si mwanamke tu. Yaani upande wa uongozi Wasukuma waliamini Wasukuma kwamba kazi ya kutumwa na watu kuwafanyia kazi ilikuwa ni ya kifukara. Hata wanaume walikuwa hawataki hata ubunge. Lakini kadri dunia inavyokwenda ikaonekana kwamba ubunge kuna utajiri, watu wanapata hela. Sasa hivi Msukuma amebadilika. Hata Msukuma aliye nje ya mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Tabora, yuko Dar es Salaam, Gwajima anaomba ubunge huko huko. Lakini zamani huwezi kumkuta Msukuma amekwenda mkoa labda wa Mbeya anaomba ubunge Mbeya huko, ilikuwa haipo hiyo.
Labda ni nini wito wako kwa jamii juu ya swala la mwanamke?
Cha kwanza kabisa narudia kusema kwamba mwanamke nafasi yake ni kubwa. Akijitambua kwanza, yeye mwanamke ajitambue. Akijitambua mwanamke kwamba yeye ni mwanamke ambaye anaweza kubeba mimba na akamzaa mtoto, hakuna ambapo anashindwa. Kama anaweza kumbeba, akabeba mimba, akailea na akamzaa mtoto akamnyonyesha, atashindwaje kumlea huko ukubwani? Kwa cha kwanza mwanamke ajiamini. Wanawake wengi hamjiamini, ila mkijiamini mnaweza. Kwa sababu hata idadi ya wapiga kura wanawake ni wengi. Ukiamua kuomba kura vizuri kwa wanawake unaweza kuwa hata rais bila shida. Kwa lazima nanyi wanawake mjiamini. Na kingine tu ambacho najaribu kushauri kwa wanawake, saa zingine kuna matusi, wanawake wanatukanwa sana na wenyewe wanajitukana tena wanawake. Sasa sijaona vyombo vya habari upande wa vyama vya wanawake wanapigania swala la matusi, kwamba hawa watu hata mkiwa hata kwenye magari mtu anaweza kawa anatukana matusi, hata kama anasikiliza simu anatukana matusi. Sijajua kwamba wanawake hilo mnalionaje, liko sawa tu na mmeshachukua hatua gani? Kwa hiyo na ninyi mwanze kuhamka, na kwa mengine sio yale tu ambayo mnaona kwamba hamjatendewa haki yako, mengine ambayo sisi kama watoto, maana mimi ni mzaliwa na mwanamke, mwanamke naamini ni mama, lakini naumia ninapokuwa labda kwenye sehemu za magari mtu anatukana matusi kabisa, na saa zingine mwanamke anamtukana mtoto, anampiga na kumpiga, anatukana matusi kuna. Lakini hilo ndio wanawake labda nanyi mlifanyie marekebisho.